Son made it.
Sio kwamba nataka, ila inanibidi tu. Kile nipatacho, hicho ndicho nikulacho. Haya maisha hayana fomu, vile anavyoishi yule si kama wewe. Kila mtu ana yake, usijifananishe na yule, usijilinganishe na yule. Ile riziki Mungu akupayo ndiyo yako. Kwa imani za mama gotini, yale uombayo Mungu atajibu. Maana yeye huwasikia wenye haki waombapo, maana yeye Bwana anasikia, sikio lake sio zito, ukimwita anaitika. Anasema tumwite, naye ataitika katika haja zetu, naye atajibu. Anasema tumwite, naye ataitika hakika haja zetu, naye atajibu. Wewe mwombe kwa imani, atatenda. Mwombe kwa imani, atafanya yeye. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake. Ay, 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 ay. Unaweza waza yule anachokula, nawe ukile, kumbe hauna uwezo nacho. Neno lake Mungu linasema wala usitamani mali ya jirani yako, wala usitamani kitu cha jirani yako. Sasa inakwaje unakuwa hivyo? Sasa inakwaje unawaza yaliyo juu ya uwezo wako? Ayayayayaya. Pengine Mungu alichopanga ni zaidi ya kile alicho nacho jirani yako. Wewe omba riziki yako, Mungu atakupatia, maana yeye huwapa wale wamuombao. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake. Haya maisha mtu asikusimulie, kila mtu ana yake.